Kinara wa Azimio Raila Odinga leo ameongoza kundi la wabunge kutangamana na wanachama wa bunge la wananchi katika bustani ya Jivanjee hapa jijini Nairobi. Odinga alitumia kikao hicho kumkosoa Rais William Ruto na kusema aliwahadaa Wakenya kwamba atapunguza mzigo wa gharama ya maisha atakapoingia afisini. Mwanahabari wetu Stephen Leto anatupasha mengi.
Baba, hiyo unga itashuka.
Guu moja guu pili, kinara wa Azimio Raila Odinga aliandamana na wabunge wa chama cha Chungwa kuzuru katikati mwa jiji la Nairobi. Odinga pia alifika katika bustani ya kihistoria ya Jivanjee ambapo alihudhuria vikao vya bunge la wananchi vilivyokuwa vikivalia njuga suala la gharama ya maisha.
Bunge la wananchi. Bunge la wananchi. Bunge la wananchi.
Odinga akitoa mchango wake kwa suala hilo, amesema ipo haja ya serikali kuingilia kati kwani gharama ya maisha inapanda kwa upesi mno.
Sasa lakini mimi nahisi vile nyinyi mnahisi. Najua gharama imepanda juu zaidi. Najua kwamba bei ya unga imepanda. Na kwamba bei ya mafuta imepanda. Nauli ya kutembea vile vile imepanda. Kodi ya nyumba imepanda.
Kwa haya yote, Odinga anamlaumu Rais William Ruto.
Wakati wa kampeni yale ahadi zilizidi. Tukishika namna hii, bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70 kwa mfuko. Sasa bei ya unga imeenda wapi?
Odinga ameongeza kuwa Wakenya hawataweza kustahimili gharama hiyo na kulaumu serikali kwa kuzembea.
Kila kitu imepanda na wananchi na mapato ya wananchi imebaki yale yale. Zingine zimepunguzwa. Kwa maana najua Wakenya wanasikia vibaya. Kuna uchungu mwingi zaidi.
Huku bei ya mafuta ikitarajiwa kuangaziwa upya wiki ijayo, Odinga anaonya kuwa mawingu ya kupanda kwa bei zaidi yameanza kutanda.
Wiki hii bei ya mafuta itapanda tena. Wiki hii bei ya mafuta itapanda tena. Naona pale ambayo wao wataenda sasa.
Wabunge walioandamana na Odinga nao wameapa kuchukua jukumu lao bungeni kukosoa serikali inapoenda mrama.
Mmeona ile baraza ya mawaziri ambao wamechagua. Hao ni watu ambao wanaweza endesha serikali.
Mjitahidi, kwa sababu saa hizi hakuna kazi na hakuna chakula na hakuna pesa, si ni kweli? Kwa hivyo you must stand and fight for your inherent and inalienable rights.
Watu wako na njaa. Saa hizi watu wamepaka magari nje, matatu bei imepanda juu kwa sababu ya mafuta.
Stephen Leto, Runinga ya Citizen.